Nataka niongee na wewe kwa wewe kutuma salamu kwa ndugu jamaa na marafiki. Ndio nitakuombea, nitawatabiria watu wawili watatu, lakini wacha tuwe na compliment kwa ndugu jamaa na marafiki. Una nani ambaye unaweza ukamtumia salamu? Una nani ambaye unaweza ukamwambia? Una nani ambaye unaweza ukamtakia Christmas na mwaka mpya? Basi ongea pamoja na ndugu jamaa na marafiki zako. Ni 0672203088, ziko hapo kwenye screen. Na the Sniper One hapa nakupenda actually, asante sana. Mungu akutunze. Tumekuwa busy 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 na bado tutakuwa na busy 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 busy, lakini Mungu ni mwaminifu. Asante. Huyu mtu amepiga simu kutoka namba hii, namba ya Kenya. Naongea na nani kutoka wapi?
NURIA.
NURIA. Kutokea wapi?
Kenya, Marsabit.
Kenya.
Marsabit.
Marsabit.
Kunaitwa Marsabit, Kenya.
Habari za huko Marsabit?
Marsabit ni kuzuri.
Mungu akusaidie sana. Nani mgonjwa katika familia?
Ni mwenyewe mgonjwa.
Unaumwa nini?
Naumwa, niko na shida ya nafsi.
Shida ya macho?
Nafsi.
Na nafsi nini?
Nafsi, shida ya mshipa.
Oh, shida ya mishipa.
Mshipa. Na
Na asa zimekusumbua kwa muda gani?
Kwa miaka karibu 5.
Kwa miaka 5.
Miaka 5.
Miaka 5. Labda umejaribu matibabu na maombezi imeshindikana.
Nimeshindwa na kila kitu bado inanisumbua. Nimekunywa dawa mpaka nimechoka.
Hii namba umepata wapi? Unatutazama kupitia Eagles TV?
Mimi niko kukuangalia hata saa hii, hata saa hii naangalia.
Hata saa hii unaniangalia?
Hata saa hii niko kukuangalia.
Mtazamaji wangu ananiangalia saa hii, yuko Marsabit. Marsabit ni kule, Ni kule mpakani mwa Ethiopia.
Mpaka Ethiopia.
Yaani kuna sehemu panaitwa mpaka wa Ethiopia, huko kuna ukame, alafu kuna joto sana kipindi cha joto.
Mpaka ya Ethiopia.
Imekutesa kwa miaka 5.
Miaka 5.
Miaka 5.
Miaka 5, na mimi ni mwanabiashara, biashara yangu yote imeisha na hospitali. Hata nilikuwa hata kiwete mkono na miguu yote. Lakini saa hii mkono inashika kitu, mguu inatembea kidogo. Lakini kuna siku siamuki bado.
Okay, Mungu atakusaidia. Naomba uchukue maji ya kunywa, maji yako ya kunywa. Sasa hivi hiyo asa zinaondoka na tatizo la nerve inaondoka sasa hivi ninavyoongea.
Okay.
Chukua maji ya kunywa.
Hiyo nachukua, niko kuchukua.
Nipigie simu kwenye 0672203088 na 0753588626. Wanatutazama kupitia kila kona ya dunia. Huyu amepiga simu kutoka Kenya. Tayari umechukua?
Na nimechukua maji.
Baba, asante kwa maji haya ambayo mwanangu ameshika, na mimi nimeshika haya kama alama ya upatanisho, as the point of contact. Father, I decree upon this water as I turn it to the blood of Jesus Christ. Naigeuza kuwa damu ya Yesu. Na mwanangu aliyeteseka kwa zaidi ya miaka 5 kwa tatizo la mishipa, hata imepelekea hali ya kutokutembea na hali ya asas, hiyo hali inaiondoa sasa hivi katika jina la uchawi wote nafagia, naondoa kwa damu ya Yesu. Nimegeuza hayo maji. Kunywa hayo maji mara 7. Kunywa mara ya kwanza. Kunywa mara ya kwanza. Kunywa mara ya pili.
Nimekunywa.
Kunywa mara ya tatu.
Nimekunywa.
Kunywa mara ya nne.
Nimekunywa.
Kunywa mara ya tano.
Nimekunywa.
Kunywa mara ya sita.
Nimekunywa.
Kunywa mara ya saba.
Nimekunywa.
Inuka juu kwa miguu yako, tembea, umekuwa mzima. Tembea sasa, umekuwa mzima. Na anza kukagua, fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Kagua yale maumivu yote. Kagua, kagua haraka.
Amen.
Kagua tu hapo hapo sasa hivi. Kwa kupigwa kwa Yesu umekuwa mzima katika jina la Yesu. Kagua, tembea. Tembea, fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Kumbuka yupo Kenya, mpakani mwa Somali.
Nimetembea.
Umetembea. Na ulikuwa huna uwezo wa kutembea.
Nimetembea.
Hey! Huyu Mungu, what the kind of this God, oh, umetembea. Unatembea.
Kimbia, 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 kimbia. Kimbia haraka. Hey.
Nimekimbia.
Hey.
Nimekimbia.
Hey.
Nimekimbia.
Anakimbia, anakimbia, anakimbia. Unakimbia, unakimbia.
Nimekimbia. Nimekimbia.
Yeah, sema Yesu ameniponya
Na Yesu ameniponya.
kwa mkono wa nabii.
Yesu ameniponya.
Nipo Kenya.
Kenya, mpakani wa Ethiopia.
Sikuweza kutembea kwa miaka 5.
Miaka 5 natembea shida.
Leo natembea vizuri.
Nimetembea vizuri.
Tembea, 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 tembea mama. Tembea.
Nimetembea, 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 nimetembea.
Unatembea vizuri.
Nimetembea.
What kind of this God oh? Huyu ni Mungu wa aina gani? Mungu wa the Sniper One Flash Radi. Baba amemtendea. Yuko Kenya kule Marsabit, amepokea ukombozi. Wewe ulioko Zambia, ulioko Malawi, kokote uliko, pokea ukombozi wako katika jina la Yesu. Mwanangu.
Kazi ya ndio kazi yangu imeisha, ni Mungu anisaidie nirudi kwa kazi yangu kwa mwanabiashara.
Utarudi tayari, hiyo nyota nimerudisha. Umeelewa eh?
Amen. Amen. Nakuelewa.
Umeelewa? Na uendelee kufuatilia Eagles TV.
Nakuelewa.
Kuna watu wanakutazama huko Kenya, wanatazama Eagles TV na Tanzania na nchi zingine mpaka Ulaya.
Na wanatazama, wanaangalia wengi, wengi wanaangalia. Sisi kwanza tunaangalia ibada ya asubuhi ya saa 2.
Ehe.
Tunafuatilia usiku, tunafuatilia saa ile tunalala.
Kwa hiyo mnatufuatilia kila wakati mko na Eagles TV.
Hata saa hii vile unafanya, mi niko kuangalia ile ushuhuda watu wanatoa, niko kuona.
Hey!
Mtu ule hakukuwa anatembea miaka 3, saa hii naona ametembea.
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 Ehe.
Naona mama mtoto yake ako ICU amesaidika.
Ehe.
Nafuatilia kabisa.
Na wewe umesaidika.
Na mimi nimesaidika kwa jina la Yesu.
Una jambo gani la kuwaambia watazamaji wote wanaokutazama, wanaosikia sauti yako duniani kote, Tanzania, Kenya, South Africa na Amerika na wapi? Una nini cha kuambia kuhusiana na nabii?
Mi nasema Mungu, kuna kanisa mahali kuna Mungu.
Hey.
Sio nabii yote nabii, kuna nabii ule Mungu amemuongelesha.
Hey.
Nasema kila mtu aangalie Eagles TV, wafuatilie, mtu apeleke shida zake na hatatoka naye.
Ndio. Na wewe umeleta shida zako na hujatoka nazo.
Hivyo ndio naambia watu.
Na wewe umeleta shida zako na hujatoka nazo.
Na mimi nime yangu na sijatoka naye, na mimi najua hata biashara yangu itarudi, Mungu atarudisha.
Imerudi tayari.
Amen.
Amen. Katika jina la Yesu. Baba, namfunika mwanangu kwa damu ya Yesu. Umemponya akiwa Marsabit, hakuweza kutembea, leo amekimbia.
Amen.
Biashara yake itakimbia hivyo, ndoa yake na uchumi na familia nimeipa miguu ya kiroho, itakimbia katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Nakupenda. Endelea kuangalia Eagles TV.
Asante sana, asante sana.
Thank you, thank you, thank you. Thank you. Nauma akapona. Kama yule jamaa yuko Amerika ambaye alikuwa ameugua kwa miaka yote, imeshindikana Amerika. Amerika penye hospitali ambayo haipo tena nyingine. Lakini baba alipotazama kwenye TV, alipotuma sadaka tu tukamwone nabii, baba nilipomwombea tu akapona muda huo huo, na yuko mzima na yuko safarini. Ameniambia Januari tukimaliza sikukuu tu anakuja. Baba, naomba watendee na hawa usiku wa leo. Natuma malaika wakawahudumie randomly, wakawahudumie kwa mchanganyiko, watende kwa mema. Wanapoendelea kuitazama Eagles TV, walivyochagua haya mafuta, na mimi nimewachagua. Ongea nao, waambie nabii wenu anawapenda, nawapenda mno, napambana kwa ajili yenu. Neema na kibali cha Kristo ikawe juu yako. Mungu anapokuokoa anakuandalia mwokozi, na mwokozi anapokuona, mwokozi anaona tatizo yako, matatizo yako, na akiona matatizo yako atakutoa kwenye matatizo. Mungu ameandaa kukukomboa, ameniandaa kama mkombozi wako, nitakutoa kwenye matatizo yako. Pokea neema na kibali. Mimi ni shabiki namba moja wa hatima yako katika jina la Yesu. Sasa mtazamaji, napotoka mahali hapa baada ya maombi, kama ulikuwa huwezi kufanya jambo lolote, fanya. Umekuwa mzima kwa damu ya Yesu. Umbali sio tatizo. Napomaliza hapa, kila mmoja nenda kaguse TV yako. Nachukua hiyo nafasi, gusa tu penye eneo la mkono wangu. Wengine mtapigwa na vibration, mtadondoka. Usiogope. Wengine mtasikia mwili ukitetemeka. Gusa tu TV kwa dakika 1, 2, 3, 4, 5. Nimeachilia miujiza na ushuhuda utakuja hapa katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante.
Naomba nawapenda na upige simu kwenye 072 0672 20 30 88 na 0753 58 86 26 na namba ya 56 76 89 1, hiyo namba ya lipa kwa M-Pesa, na namba ya M-Pesa 0763 191921. Tuma sadaka tuwe tukamwone nabii. Mimi nitachukua simu yangu na nitakupigia, lakini vile vile baada ya maombi naomba uchukue sadaka 3,000 kupanda juu, tuma kwenye hizo namba, na Mungu ujiungamanishe na haya maombi na hichi kipindi, na Mungu akubariki. Endelea kupiga simu, kesho tutakutana tena live. Love you, love you, bye.